Kaunti ya Homabay inaongoza kwa asilimia 27 ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa kaunti 47 kila mwaka kwa mujibu wa Baraza la Kupambana na Ukimwi. Hata hivyo, kulingana na wadadisi wa masuala ya afya, idadi hii imepungua kwa asilimia 2 kutoka mwaka uliopita.
One of them is actually the culture in the Luo or the Homabay, which one of them is actually the uncircumcised people. Another one is wife inheritance. So some of these have contributed to this high prevalence.
Daktari Lawrence Kotienga ni waziri wa afya kaunti hii ya Homabay na anaelewa kinagaubaga kizungumkuti cha ugonjwa wa ukimwi. Hata hivyo, kwa wenyeji utamaduni wa jaboya, yaani kula uroda kwa wavua samaki, ni jambo la kawaida.
The traders, okay, because some of them, before they get even fish, the ones who trade in fish, they have to have a friend who is among the fisherfolks community in order to supply this. And you know, these fisherfolk community, they keep on moving from one beach to another, and therefore go move with the disease.
Ni tabia ambayo imekita mizizi hata hutendeka mchana wa jua katikati mwa ziwa kuu la Victoria.
Kuna sehemu zingine hapa baharini ambao uhusiano wa kimapenzi kiasi iko juu, na pengine hizi vitu kama vya kufanya mapenzi unakuta haviko kwa wingi, kama hizi pengine trust, alafu hii yani hizi mafundisho unakuta hawapati kwa muda.
Someone can go and fish somewhere. Somewhere. He may come with the fish, and before reaching to the shore, he may get a girl and confuse the girl that I have money, come we stay, eh? And you may go with him or her, eh? Without protecting yourself.
Hata hivyo, Wizara ya Afya inalalama kuwa ina mgao mdogo wa fedha ili kuiwezesha kupambana na ugonjwa huu. Mudasia Muhambe, Citizen Nipashe, Wikendi.